Wanajeshi wengi ambao wameshika hao watoto wengi kwa kinguvu. Kwa hiyo nawaombeni hii tabia mkaachane nayo, ndiyo. Msipoachana nayo tutakuja kuwachukulia hatua kali pamoja na tutachukulia hatua kali serikali yenu. Mnasikia? Hii tabia yenu sijafurahishwa nayo. Ndiyo. Kilichowapeleka ni kwenda mwizo nchi, kwenda kukipe kwa amani, kuwa hizo mbwa za wauaji zinapokosesha amani kule. Ndiyo. Kilichowapeleka sio kwenda kushika kwa kinguvu watoto wetu, kwenda kuwashika kwa kinguvu ama mama zetu kwenda kuwashika kwa kinguvu. Ndiyo. Mnanisikia? Kwa hiyo tangia leo jueni haya. Ndiyo. Kitu kingine, kuna serikali zimoja za dictatorship ama president wamoja wa dictatorship wa hizo nchi wamoja ambao wanatuma wanajeshi wake kwenda hizo nchi kukipa amani. Kumbe waliwatuma kufanyeje? Wamoja waliwatuma kufanya nani uhalifu mwile nchi, kunani kuua yeko watu, kama ni kuiba dhahabu wanaenda wanaziiba, kama ni kwenda kupa labda kuko yeko watu ambao hawasemi moja na serikali ambao sio wauaji, baadaye wanaenda wanatafutwa katika hizo nchi wanauawa. Hiyo sio kitu mlichokipelekea wapi kwenda mwizo nchi. Ndiyo. Kumbuka hizo nchi mlizozienda imo kukipa amani sio nchi zenu. Ndiyo. Kazi mlioipelekwa ni kwenda kule kukipa amani, sio kushika watoto wetu kwa kinguvu, sio kunani kwenda kuwa watu ambao hawasemi moya na nyinyi, ambao sio wauaji, sio mbwa za wauaji, ambao wanaongea ukweli ama kwa amani, sio hiyo. Ndiyo. Kazi iliyowapeleka kule sio kwenda kuiba dhahabu za ile nchi ama ile nchi.